Mkristo anayechekeshwa ndo huyu sasa. Anataka kwenda kupambana afike kwenye bilioni, anaishia kwenye 300,000, anaishia kwenye 200,000. Kwa nini? Hapa kuna walinzi wa ukoo waliowekwa na adui katika ulimwengu wa roho. Wanasema hapana mtu kupenya hapa, hapana mtu kuolewa vizuri, lazima kwanza uzae watoto kama watatu, alafu kila mtoto awe na baba yake. Naona kuna mtu ameokoka lakini kila mtoto ana baba yake. Sio sifa. Yaani bora kuzaa bwana, bora tujatoa mimba. Bora hujatoa mimba. Nisikilize, bora uolewe vizuri, sio bora uzae. Walokole mnaniangalia. Na shetani hataki ujue haya mambo, na ndio maana anakuruhusu beba mimba, zaa, lakini usiolewe vizuri. Maana yake kuna roho za ukoo zinasema shangazi yako alizaa watoto wanne nyumbani, na wewe sasa lazima. Hii ndo tabia yetu ya ukoo wetu. Maana yake kunahitajika nguvu ili huyu mtu aweze kutoka kwenye hivi vifungo ambavyo hapa ndo kule ndo kuna baraka zake. Inahitajika nini? Nguvu. Huyu bwana anaanza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, charge. Pray, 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 pray. Omba, ongeza kuomba. Anapoomba mnamzuia, mnamzuia. Lakini kwa sababu nguvu zinaongezeka, lakini kwa sababu nguvu zinaendelea kuomba, kwa sababu nguvu zinaongezeka, anapenya, anapenya. Anaenda upande wa pili kwa sababu anarekotayaba leketekeba ratakaba. Adui amesimama ni kweli, lakini leketeas rakata. Adui anajua kabisa anayekuja ana moto. Ninapopita mnasogea, mnapopita mnasogea, reketebada ra. Anaachia njia kwa sababu anajua kuna nguvu. Adui hakuachii nguvu, hakuachii mlango kwa sababu unaongea vizuri. Paulo anasema kuna mlango mpana umefunguliwa kwa ajili yangu, lakini wako wengi wanipingao. Kuna mlango wa ndoa uko mbele yangu, lakini kuna watu wananipinga. Katika ulimwengu wa roho, Mungu awabariki. Katika ulimwengu wa roho, piga makofi kwa Yesu kwa ajili yao. Katika ulimwengu wa roho, mara zote adui waga ana tabia ya kusimama kuzuia. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana unafanya biashara, unajaribu kwamba mwezi huu niwe na nidhamu, nisile pesa. Lakini kila unapotaka kusema nisile pesa, ndio ni kama yani ugonjwa unakuja. Unafagia pesa uliyokuwa nayo na mtaji, unaanza kula. Hey, jamani, nilishajiwekea malengo kwamba mwezi huu nitaongeza kitu fulani. Tatizo ni nguvu. Tatizo ni nini? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Unahitaji nguvu za kiroho, unahitaji nguvu ndani yako ili kufika level. Maandiko yanasema wapa nguvu wazimiao. Maana yake kuna watu wanazimiaga kwa sababu wamekosa nguvu. Wanazimia kibiashara kwa sababu wamekosa nguvu. Wanazimia kwenye ndoa zao. Na ndio maana mtu anasema naiacha ndoa yangu, mimi naondoka, naondoka. Wewe unayesema naondoka, tafsiri rahisi maana yake umefika hatua ya kufanya nini? Ya kuzimia. Haya. Inachukua nguvu kwa wewe kuanza kwenda juu. Angalia maandiko yanavyosema. Hata vijana watazimia na kuchoka. Alright, mstari wa 29. Wapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na nini? Kuna wakati kuna vitu unataka kufanya kwa nguvu, Mungu ana uwezo wa kukuongezea uwezo. Maana yake kwa tafsiri rahisi, maana yake uwezo wako unaweza kupungua. Uwezo wa kibiashara unaweza kupungua. Uwezo wa kupata faida unaweza ukapungua. Uwezo wa kufanya vitu kwa ukubwa unaweza kupungua. Maandiko yanasema Mungu ana tabia ya kuongeza nguvu kwa waliokosa nini? Uwezo. Mungu nimechoka. Sometimes be genuine to God. Hapana, Mungu nimechoka. Leo nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unapoomba, tunaposema tuombe, maanisha Wewe unajua familia uliotoka, yani hakuna mtu aliyetoboa. Hakuna mtu anayeeleweka. Yani hakunaga. Yani ukiangalia babu yako, bibi yako, shangazi yako, yani wote uko mzima. Hakuna hata mtu unayeweza kumpigia simu leo ukamwambia nahitaji 500,000 nitumie. Ile ni message kwamba kwenye ukoo wenu kuna vitu haviko sawa. Acha kucheka cheka. Yani sisi yani ndio tulivyo hivi nyumbani. Unafikiri hata baba yangu yuko hivi hivi na mama yangu naye yuko hivi. Na wewe ukoje? Na wewe uko hivi hivi. Tunakwambia omba. Aidai wewe ndio superstar wa kanisa. Remana mana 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 remana mana mana. Yaani kijana unaomba kisharobalo, unaomba kama unanata, unaona kama mimi nakupotezea muda vile. Nakupotezea muda na umaskini wako. Wewe ndio unatakiwa ukomae kwenye huo mlango. Hapana, mwaka 2025 lazima nitokee, lazima nyota yangu ing'ae, lazima biashara yangu ing'ae, lazima faida itokee. Hakuna kukaa hapa. Ifike level ikinai hali ulionayo. Bwana niongezee nguvu. Kwa nini tuwe tunakaa hapa hapa? Watu wenye ukoma wale watatu wakasema no, tutakaa hapa mpaka lini? Tutakaa hapa, si tutakufa tu hapa. Sometimes ukiendelea kukaa kwenye huo maskini utakufa wewe. Na utakufa vibaya. Unanielewa ninachoongea? Sometimes unakuta wakina dada wote wanakukataa kwa sababu huna hela. Na kwa sababu huna hela, kitu kinacholeta hela ni nguvu. Sio kwa sababu unafanya biashara. Watu wengi wanafanya biashara hawapati faida. Kinacholeta faida ni nguvu. Maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupatiaye nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye anayekupatia nguvu za kupata utajiri. Maana yake sio watu wote wana nguvu za kupata. Kuna watu wana nguvu ya kufanya biashara ila hawana nguvu ya kupata utajiri. Wanafanya biashara lakini hawapati utajiri. Wanafanya biashara. Hujai kukutana na Wakristo ambao wako busy kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Yeye anasema mimi mchungaji, katikati ya wiki siwezi kuja, ila Jumapili utaniona, ile ibada ya kwanza ile ya kwanza ile utaniona. Ili nikimaliza ibada niwahi kutenda kwenye biashara. Wanatafuta ila hawana nguvu ya kupata utajiri. Maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae pesa. No, ndiye akupae nini? Anakupa nguvu za kupata. Unapoondoka usiku wa leo, utaondoka na nguvu za kupata mume, utaondoka na nguvu za kupata watoto, utaondoka na nguvu za kufanya huduma kwa nguvu. Hujanielewa bado. Nasema unapoondoka jioni ya leo, hautaondoka na maneno, utaondoka na nguvu za kupata. Utaenda kwenye ndoa yako, utaenda na nguvu za kupata upendo. Mume wako alikuwa anakukasirikia, utaondoka na nguvu ya kupenzika, nguvu ya kupendwa katika jina la Yesu aliye hai. Ipokee hiyo neema jioni ya leo. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hautabaki kawaida. Nasema tena hautabaki kawaida. Nasema tena hautabaki kawaida. Nasema tena hautabaki kawaida. Nasema tena hautabaki kawaida. Haleluya! Haleluya! Tatizo sio lipo kwa mume wako, tatizo ni kwamba hauna nguvu. Tatizo sio kwenye biashara yako, tatizo hauna nguvu. Tatizo sio kwamba hauna ustadi, hauna akili. Una akili ila una nguvu. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kanisa linatakiwa lifunguke macho, lianze kujua hitaji la kwanza ni nguvu. Hitaji la kwanza ni nini? Hitaji la kwanza sio maneno. Maandiko yanazungumza kwa habari ya Yesu. Yesu alipokuwa amekuja, maandiko yanasema alipobatizwa tu, cha kwanza akaongozwa na Roho kwenda wapi? Akaondoka kwenda kwenye karamu. Unajua sauti ilishamtambulisha, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yesu ilibidi aandae karamu, si ndio? Ilitakiwa aondoke akaandae sherehe kubwa pale Yerusalemu. Anasema nimeshatangazwa, mimi ndio yule ambaye naupendeza moyo wa Baba. Kama ni leo rais anakutangaza, anasema ninampenda sana mchungaji fulani. Anapokutangaza maana yake si unatakiwa ujiposti Facebook, ujiposti Instagram, Rais amenitangaza. Unakata kile kiclip alichokutangaza. Rais anajua jina langu. Rais anajua kanisa langu. Rais alikuwepo kwenye warsha tuliyoiandaa. Rais alikuwepo kwenye ibada tuliyoiandaa. Yesu anasema hiyo sio kanuni. Yesu anasema kanuni ni hii. Alipotangazwa mara moja, bam, akaingia kufunga. Roho Mtakatifu maandiko yanasema akaongozwa na Roho. Maana yake Roho alimlazimisha kumpeleka nyikani. Anaambia sio wakati wa kufanya sherehe, ni wakati wa kwenda kukaa siku 40. Ni kweli umeshatangazwa wewe ni tajiri, umeshatangazwa wewe unatakiwa kufanikiwa, umeshatangazwa wewe unatakiwa kuwa mtu mkuu. Unajua kuna watu walianza kuugua mara baada ya vitu vizuri kuanza kuja kwenye maisha yao, ndio ghafla ugonjwa ukaja. Kwa nini? Walipoona baraka wakakaa, wakanyosha miguu, wakasema unajua tayari mambo yameshaanza kwenda vizuri. Kumbe wakati tangazo la utajiri limeanza kufika kwako, ndio wakati ambao ulitakiwa chakula ukiweke pembeni, naanza kufunga. Kuanzia leo watoto wako unaona wanaendelea kusoma, wanaenda chuo kikuu, unasema no, sio wakati wa kuendelea kula, ni wakati wa kufunga ili wakimaliza chuo wapate kazi. Umewahi kuona kuna watu wanaandaa sherehe kubwa, mtoto wangu amemaliza chuo, baada ya pale wanakuta mtoto analamba dawa za kulevya. Mbona juzi tulisikia amemaliza chuo kikuu? Ulipofanya sherehe adui akasema aende wapi? Ngoja tutamfundisha kulamba dawa za kulevya. Shetani anamletea marafiki wanaojua kulamba dawa za kulevya. Anambia nendeni mkampe shule yule. Amemaliza chuo kikuu ila hajui shule ya rohoni. Kampeni madawa. Kwa hiyo kuna mtu rohoni anaanza kutengeneza mambo. Wanamtengeneza mtoto wako analamba dawa za kulevya. Wanamtengeneza mume wako ameanza kuuza duka linaenda vizuri, ndo ameanza kujifunza kunywa pombe. Maisha yake yote alikuwa anywi pombe. Yesu alipotangazwa akukimbilia kwenye sherehe, alipotangazwa alikimbilia nyikani. Maandiko yanasema alipokimbilia nyikani akafunga siku ngapi? 40. Maandiko yanasema alipofunga siku 40, maandiko yanasema akarudi kwa nguvu za Roho. Soma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 12. Luka sura ya 4. Maandiko yanasema mstari wa tuone mstari wa 14, 4:14. Luka 4 mstari wa 14. Baada ya kufunga, angalia mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Shaka baradaya. Habari zake zikafanya nini? Alipomaliza kufunga, maandiko yanasema alirudi akiwa amechoka. Alirudi akiwa ameishiwa nguvu. Maandiko yanasema akarudi kwa nguvu za nani? Mara baada ya mfungo wa siku 21 unarudi na nguvu za nini? Haujanielewa bado. Mara baada ya kumaliza mfungo unarudi na nguvu za nini? Unaiendea biashara iliyokuwa inagoma kukupa faida. Unaanza kuiambia siku ya leo nimekuja kwa ubabe wa rohoni. Watu wenye nguvu manake ni wababe. Maandiko yanasemaje? Yesu akurudi akiwa anapepesuka. Ila kumbuka mlimani shetani alikuja akamjaribu akamwambia, hebu geuza mawe haya yawe mkate. Kwa sababu wakati ule aliona ana njaa. Umeelewa ninachoongea? Lakini maandiko yanasema aliposhinda majaribu, mstari wa 12 mpaka 13, mjaribu alipomwacha, maandiko yanasema Yesu akarudi kwa nguvu. Siku 40 ajala, lakini maandiko yanasema kulikuwa na nguvu isiyoonekana ndio iliyokuwa inamuendesha. Nyie mmenielewa ninachoongea? Maanake kulikuwa na invisible power that drives Jesus. Yesu alikuwa anatembea sio tena kwa nguvu za ugali, sio tena kwa nguvu za wali, alirudi kwa nguvu za nini? Za Roho. Maana yake at this time ukiwa na nguvu ndani yako hautahitaji tena connection za watu. Maandiko yanasema habari zake zikaenea. Zilienea kwa sababu ya nini? Ya nguvu za Roho. Kumbuka maandiko yanasema akarudi kwa nguvu za nini?
Huo huo mstari maandiko yanasema aliporudi kwa nguvu za Roho, manake anamaliza pale anasema habari zake zikaenea. Kitu gani kitafanya duka lako litambulike? Kitu gani kitawavuta wateja walijue jina lako? Kitu gani kitafanya watu waanze kukutafuta? Nataka nikuoe, nataka niku. Unashangaa ndani ya mwezi mmoja vijana 10 wamekuja kwako. Habari zako zinaenea. Nani anayezieneza? Akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea kando kando yote ya Galilaya. Nani ataeneza habari zako? Roho Mtakatifu. Nani ataeneza habari za jina lako? Roho Mtakatifu. Nani ataeneza habari ya huduma yako? Roho Mtakatifu. Nani ataeneza habari ya biashara yako? Roho Mtakatifu. Nani ataeneza habari kwamba wewe una uwezo wa kufanya kazi fulani? Roho Mtakatifu. Akarudi kwa nguvu za nini? Unahitaji nguvu ili habari zako zienee. Unahitaji nguvu ili habari zako zifanye nini? Mimi sihitaji story, nahitaji nguvu. Sometimes namwambiaga mke wangu, kuna mahali napaona Mungu anatupeleka, but we need power. Tunahitaji nguvu zaidi. Tuongeze kumtafuta Mungu. Kuna kitu ambacho nakihitaji. No, this is not enough. Sometimes kuna biashara unafanya, unagundua nafanya biashara lakini faida ninayopata haitoshei. Maana yake unahitaji nguvu zaidi. Unapoona unahitaji faida zaidi, ongeza muda wa kuomba. Wakati wenzako wanafunga maduka, wanaondoka, wewe unafunga duka, unajifungia ndani. Unaanza rakataba shatatata. Wakati wenzako wameweka mapaka na manyoka kwenye maduka yao, wewe kaa kwenye hilo duka, jifungie milango. Wakati wenzako wanaondoka, rikatakapa leketelepash rakasakata, unalala kwenye hilo duka. Asubuhi unafungua duka. Wanasema ulikuwa wapi? Ah, nilikuwepo hapa. Nisikilize, wenzako wameondoka, wewe usiku unafukiza uvumba wa Roho Mtakatifu. Wateja lazima waje. Wenzako wanaweka majoka, wanaweka mapepo na majini. Sasa mimi sihitaji majini. Renasatayaka, habari zake zikaenea. Habari za biashara yako zitaenea. Habari za kazi yako zitaenea. Habari za kipawa chako zitaenea. Paza haleluya. Kinachofanya habari zako zienee sio kwamba unajua kufanya vizuri. Kuna watu wanaweza kufanya vizuri kuliko wewe. Kinachofanya habari zako zienee ni nguvu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mtu Mungu anambadilisha akili yake. Kwa sababu hata pale ambapo ulikuwa unafukuzwa kazini, ulifikiri unafukuzwa kwa sababu upendwi, ulifukuzwa kwa sababu una nguvu. Na ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani anatuma mipepo inamwingia bosi wako, naambia mchukie. Bosi anakuja amenuna. Kwa nini? Anakufukia sasa, bosi nimefanya nini? Kwa nini? Mtu wa rohoni unarudi rohoni bwana. Anasema bosi hawaga hajaja kwa sura hii. Yesu alipomwona Petro anakuja, kuna maneno anaongea kuhusu habari zake za kufa kwake. Alafu Petro anamwambia hapana, hautakufa. Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, we nimekuona, rudi nyuma yangu shetani wewe. Sometimes ukimwangalia bosi wako unatakiwa uwe na macho ya rohoni. Unaona huu ukali sio ukali wa kawaida, kuna roho iko nyuma yake. Unaingia ofisini, unajifungia rakata. Kila roho iliyoko ndani ya bosi iliyomvaa kuanzia leo ninaichoma moto katika jina la Yesu. Roho yoyote iliyo ndani ya mume wangu inayomfanya mume wangu kila akirudi ananuna. Unampikia chakula kitamu, chakula kizuri, ila kila anapokula anafoka. Ugali mbaya mbaya. Ugali umeiva kabisa. Ila shetani kila kiukamata yeye unaonekana mbichi. Kuna movie unachezewa wewe rohoni. Hujanielewa. Mume wako anarudi nyumbani uso umekunjamana. Nini? Mimi sio mimi niliyekuletea hasara za kwenye ofisi. Alitakiwa akirudi nyumbani kisirani chake akiacha ofisini huko. Arudi anakuja kukutana na mke wake. Anakuja anakufokea, anapiga mlango, piga watoto, we mpumbavu, we mjinga. Come on mume wangu. Unajua kabisa kuna roho imemvaa huyu. Unajifungia chumbani. Shakatakalakatakaba rakatakatika paratos randeketalakatos rabrakatayakata rekata. Rudi nyuma shetani, rudi nyuma shetani, rudi Nyuma kwa mume wangu, rudi nyuma kwa watoto wangu, rudi nyuma kwa mume wangu, rudi nyuma kwa mama. Ayakatakapa reketekepa, alafu narudi. Mama wa watu, shujaa. Unajua kuna watu walianza kuumwa utani utani. Alianza kwa unajua hapa pananiwasha, anajikuna. Baadaye tena anajikuna. Baadaye tena anajikuna. Baadaye anakaa kabisa anajikuna. Baadaye haitoshi, anatafuta kichanuo kile cha kuchania nywele cha wamama, cha kunyoshea nywele, anachukua anaanza kujikuna. Sasa ndo najisikia raha. Mume wangu, mke wangu, kucha zako ndefu, hebu nikune hapa. Anajikuna. Ghafla panaanza kujisikia maumivu ya ndani. Ghafla panaanza kuoza. Ila palianza na alianza kupaona kabisa. Unapawekea mkono, unapaambia rekosadia paranai eletiza, si haujui palikotokea. Chochote kinachokujia kwa lugha isiyoeleweka, kiongelee lugha isiyoeleweka. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unakiwekea mkono legida prada shete kedemas lefrania sataba shadaba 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 shadaba. Unajua kabisa hii ni vita, hii ni ngoma imetoka kuzimu hii. Arando sadia lagadededede rakada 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 rakada. Mwasho gani huo? Acha ujinga wewe, uwe mtu wa rohoni. Uwe mtu wa rohoni. Kuna watu wanasema ngoja ninywe dawa. Anakunywa dawa siku kwanza, ngoja ninywe dawa, dawa siku. Na kuna watu mmeshaweka option, ukisikia tu maumivu ya tumbo, dawa gani? Yaani umeshakuwa kama pharmacy. Unajua dawa gani? Ukisikia tu kiuno, niletee Diclopa. Ukisikia tumbo, niletee Flagyl. Ukisikia si nini? Niletee nini? Wangapi ni pharmacy? Kuna watu ukisikia tu sasa muulize mama fulani hiyo dawa anaijua sana. Yaani mpaka wameshakuchukulia we ni mzoefu wa huo ugonjwa. Yaani we magonjwa ya tumbo we ni mzoefu. Muulize mama fulani dawa kama hazijaisha akuletee akiwa anakuja ibadani. Maandiko yanasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nguvu za nini? Usiku wa leo hautarudi na maneno, utarudi kwa nguvu za Roho. Aha. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nasema usiku wa leo hautarudi kwa maneno, utarudi kwa nguvu za Roho. Utakaporudi mme wako atasema I miss you baby girl. Umejifunza wapi Kiingereza? I want to tell you, Mungu anaenda kugeuza moyo wa mme wako, anaenda kugeuza moyo wa mke wako, anaenda kugeuza moyo wa bosi wako, anaenda kugeuza moyo wa watoto wako. Akarudi kwa nguvu za Roho. Kuna mahali usiende peke yako, nenda na nguvu za Roho. Kwenye biashara inayokugomea kuleta faida, usiende peke yako, nenda na nguvu za Roho. Ukienda na nguvu za Roho, biashara itaitika, faida itaitika. Ukiliendea tumbo lako kwa nguvu za Roho, naambia siku zote ulikuwa unagoma, leo ni kwa nguvu. Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Ukifika muda wa kujichaji, jichaji. Hakikisha lugha yako inabadilika. Hauongei tena Kiingereza, hauongei tena Kiswahili, hauongei tena Kinyakyusa, hauongei tena Kichaga. Kuna watu ili waombe vizuri inabidi aombe Kichaga. Hakikisha unajiconnect deep deep deep. Mimi nikikuona unashangaa shangaa na kuzaba kibao, na hakikisha unaenda deep. Sometimes ukiona mtu mpaka umzabe kibao akunje uso, anajua tupo. Ukiona mwenzako anakushangaa unamzabua bao kwa sababu hujui ndo anakuloga, kwa sababu kuna wengine wanajidai kama wenyewe ndo monitor wa kanisa. Rima mama mere bebe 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 para bada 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 ba. Mwangalie yule. Shada, mbona anataka kudondoka? We mwenyewe matatizo yanakudondosha.
Unang'ang'ania wanaodondoka. Hapana, wanaodondoka waache wadondoke. Wana matatizo yao yanawadondosha. Na wewe una matatizo yako, pambana nayo, yanakutosha hayo, pambana nayo. Sometimes mimi nawaambiaga watu achana na mambo ya kujidai wewe shemasi maarufu, kwamba wewe ndio unajua kukamata. Sometimes hata wewe shemasi ukiangalia ulikotoka kwa mchumba mwenyewe kakukataa. Unaangalia huko mambo hayaendi. Hapana. Kama ni kukamata watu mwenyewe natakiwa nikamatwe leo. Yes. Sometimes jiambie nafsi yako mwenyewe na hapana, kila siku nadakaga watu. Kwa nini hii nguvu inayodondosha watu inayowapiga? Kwa nini sinipige na mimi basi? Kama ni kwamba hao watu wanafunguliwa, kwa nini na mimi nisifunguliwe? Mbona duka langu haliendi? Maana yake kuna vifungo. Sasa umeshazoea. Remana mana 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 mana. Remana mana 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 mana. Wewe tumbo lako linagoma kila siku alifyatui watoto. Kama hata tumbo lako, we mzigo, toa mzigo, toa mzigo huku. Rakaba, jakatakaba, rakatakaba. Wanakwambia eti kuna vinyamanyama tumboni. Sema leo naingiza mkono katika ulimwengu wa roho kwenye tumbo langu. Hivyo vinyamanyama na vinyofoa na vitusua tusua. Wanasema sijui kuna viuvimbe uvimbe na vitusua. Nachukua kispana na pasua na pasua na wanaandika na mana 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 mana. Mume wako anakuzabua vibao kila siku. Hapana, ule mkono unatakiwa uwe unanibariki, unatakiwa uwe unanipa pesa, unatakiwa uwe unanipa dolari, unatakiwa uwe unanipa elfu kumi kumi. Hapana kunipiga vibao. Shataka ule mkono ninaukamata rohoni, ninaukamata rohoni, uanze kuingia mfukoni mwake, uwe unanipa hela. Mkono wa mwanaume umetengenezwa ukupe hela, sio ukupe vibao usoni. Tatizo lako, yaani wewe ukija hapa kanisani unajidai kiranja wa kanisa, unajidai wewe ndo uko rohoni. Rimama. Kiongozi anakuambia omba. Mpaka unamuonea huruma kiongozi, jamani. Kiongozi mbona anatoa jasho? Ila anaowatolea jasho sasa. Kama ndo wanguja yani. Maliza bwana. Anapiga kelele muda wote hapo. Unaona bora praise wapande. Bora praise wapande. Shabada. Si ndio unafanyaga shabada. Shabada badaba. Kiongozi anatoa sauti rakataka baraba. Mtu anatoa sauti rika, omba omba, paza sauti. Hapana, tuache uonezi usiku wa leo. Sema amen kwa jina la Yesu. Chichaji rakato patika baba tekete ratatataba. Hata bunduki inapopigwa kwenye vita ina sauti. Toa sauti na bunduki yako, shakata. Shakata. Sometimes uone kama unamuona shetani. Shabado. Wangapi wamewahi kuona movie? Ti ti. Unapiga. Alafu unajificha kidogo. Shetani yuko wapi? Rokotai. Rabado, shakado, rabado, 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 shabado, yabado. Kabados, ribada, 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 ribada. Umenielewa ninachoongea wewe? Tatizo limekukamata unashangaa. Acha kujibebisha wewe. Shetani hatujibebishi kwa shetani. Wewe sio bebi wa shetani wewe. Malama. Unabinua kiuno. Wenzako wanaomba serious, wewe unabinua makalio. Acha wewe, kalio peleka kule. Anza kusukuma mzigo, piga prayer, piga prayer wewe. Wenzako wanakomaa wamekunja uso. Huna hela. Umekuja kwa mguu, unapita uchochoroni, tunakuwazia watakukaba. Ungekuwa na gari lako ungeendesha. Unakuja hapa na bado unaweka mikono mfukoni. Mwaka huu Mungu nataka nione badiliko. Nimechoka kutembea kwa mguu. Nimechoka kupita vichochoroni. Kama Mungu kuna miujiza ya magari watu wanazungumzia, mbona na mimi nipate? Kuna mtu mmoja Mungu anamfungua jioni ya leo. Anasema tena kuna mtu mmoja Mungu anamfungua jioni ya leo. Unajua kuna namna unavyoomba inaonesha umedhamiria. Kuna namna unavyoomba inaonesha umechoka. Kuna vitu hamjawahi kukutana navyo wengine hapa. Ukianza kusogea miaka 40 utajua maana ya kupata mume mapema maana yake nini. Ukifika 40 kila mmoja anakuita shangazi wa kanisa.
Anti, ukipita huku anti, yani huna mbele huna nyuma. Yaani umekuja tu anti. Yaani na ni dhambi kila siku tunakuja kuhubiri na kuomba kwa ajili yako na uko pale pale. Ah, inachosha bwana. You need power. Umeelewa ninachoongea? Sometimes hata vile unavyofanya ni kwa sababu mapepo yamekukamata. Kuna wengine sio kwamba eti ni wenyewe. Mapepo yenyewe hataki pia aombe kwa nguvu. Huyu ni ndugu yetu. Shada bada bada. Mapepo sasa usitoe sauti, usitoe sauti. Kwanza ukiwa unamuombea anakukazia shingo hivi. Ni kama walimwambia ukiwa unaomba hakikisha umeweka miguu, mpe kichwa. Kwa hiyo akiwekea. Kwa hiyo akilini mwake yeye anachojua kichwani, hapa napambana na mhubiri asinidondoshe. Kwa sababu napambana na mhubiri asinidondoshe hapa. Ni kwenda hivi. Anang'ang'ania. Yaani inaonyesha kabisa hapa kuna mizimu ya ukoo inamwambia wewe komaa. Hapa hakuna kudondoka. Wewe unafikiri raha kudondoka? Baki na mizimu yako. Ikakupe chai. Naambiaga aliokoka bwana ukiwa unaombea ni uko na mambo mengi mno. Unaweza ukawa unamwombea mtu unatamani nguvu za Mungu simguse. Mkono wa Bwana umuonekanie, akatoboe kwenye maisha. Ukimwangalia usoni unaona kabisa huyu mtu kachoka jamani. Lakini sasa alivyo mpambanaji, shingo anakufanyia hivi. Unasema, unaishia kusema Mungu akubariki. Kwa sababu sitaki fujo pia. Kwa nini msumbue mtumishi wa Mungu? Abaki na mababu zake waendelee kunywa chai ya rangi. Wewe unayekunywa chai ya maziwa nini ujitaabishe? Amebaki na majani ya sungura miaka yote, anakula majani ya sungura. Sasa Mungu anataka kubadilishia lishe, akuletee nyama na samaki. Hapana. Alafu akitoka hapa sasa, yani pale niliweka kishingo, nilikaza. Anajisifia, ulimkazia nani? Unahitaji nguvu za Mungu. Otherwise hayo matatizo ulionayo yatabaki hapo hapo. I want to tell you, kuna watu hauhitaji maneno. Yaani mpaka ulipofika kwa hali mbaya ulionayo, hauhitaji maneno. Kila wakati mimi namwambiaga Mungu, nahitaji nguvu zako. Kama nguvu zako zitanipiga mtama ndadondoka chini, amen. Mimi nikienda kuhitaji maombi, unafikiri nafanya kama wewe hivi? Yaani najirahisisha kabisa hivi. Zipite kwa urahisi Mungu. Kama unataka nidondoke, nidondoke, amina. Unataka ziendeje? Niende mbele. Sawa. Ninachotaka, unajua raha ya kuogelea, jiachie. Ukiwa unaogelea, uendi unafanya hivi. Wewe umewahi kuona mtu anaogelea hivi? Utaogelea maji atakubeba baharini wewe. Unaogelea unajiachia. Miguu inapiga huko. Unaenda. Unaenda. Hakuna mtu anayeogelea yuko hivi. Unapoenda kupokea nguvu za Mungu, jiachilie. Tai ili aweze kuruka, anajiachia. Maana yake anapojiachia, power is coming. When you lose yourself, unapojiachia kwake, then power is coming. Power is coming. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wale maroboti ambao tunaamini, nakwambia hivi, ili nguvu za Mungu zije, ondoka kwenye uroboti. Anza kuwa tai. I'm ready. Touch me. Touch me. Touch me. Touch me. Niguse, niguse. Au semi niguse. Hata ukiwa umeolewa, unamwambia mume wako, niguse, umevaa suti. Unaambia, niko wazi. Ndio mume wako anafurahi. Nguvu za Mungu zinakuja wakati umejiachia.
Wangapi wamenielewa? Ai. Amen. Amen. Unahitaji nguvu za Mungu jioni ya leo. Unahitaji nguvu za Mungu jioni ya leo. Kwenye mstari ule wa 13 Luka sura ya 4. Maandiko yanasema basi alipomaliza kila jaribu, sema kila jaribu. Sema kila jaribu. Maandiko yanasema Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sio tu kwamba alimwacha, mstari wa 14 anazungumza alimwacha kwa sababu ya nguvu. Kuna majaribu yatakuacha kwa sababu una nguvu. Kuna hali ya umaskini itakuacha kwa sababu ya nguvu. Kuna hali ya kukosa pesa itakuacha kwa sababu ya nguvu. Maandiko yanasema Ibilisi akamwacha kwa muda. Maana yake Ibilisi anasema tutakutana baadaye. Maana yake usiache kuomba, endelea kuomba hata kama umepata, kwa sababu Ibilisi atakuja tena baadaye. Nyie mmenielewa ninachoongea? Usiache kuomba kwa sababu umepata mme. Endelea kukusanya nguvu za kutunza ndoa. Usiendelee usiache kuomba kwa sababu umepata mume na unatunza ndoa. Endelea kuomba ili upate nguvu za kutunza watoto. Hujai kuona kwamba kuna mtu alikuwa vizuri sana kiroho alipokuwa hana watoto? Alipopata watoto, sababu za kukosa ibada zimeongezeka, sababu za kukosa maombi zimeongezeka. Maanake watoto wamekuja kama sababu ya yeye kukosa baraka za Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Simama mahali ulipo.